Honourable members,
Mswada wa Adrian Kamotho Njenga uliibua mihemko ya kisiasa na kuonekana kwa muktadha wa maafisa wakuu katika utawala wa Jubilee kujaribu kumnyoa Jaji Mkuu David Maraga, naibu wake Philomena Mwilu na makamishna wengine katika tume ya huduma za mahakama JSC.
those who are coming in, please quickly take seats.
Lakini spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi akaupiga kumbo mswada huo huku akimwelekezea Njenga cheche kali.
It's a long shot, pedestrian, and engaging in a fishing expedition.
Njenga alikusudia kutumia kipengee 251 cha katiba kulishawishi bunge kuasisi utaratibu wa kumtimua Maraga, Mwilu na makamishna watano wa JSC, huku akidai wamekiuka katiba, kuzembea katika majukumu yao na kukosa uwajibikaji.
It does not state with a degree of precision the provisions of the Constitution or any other written law that each member of the JSC is alleged to have violated.
Hususan, mswada wa Njenga ulionekana kama njia ya mkato ya kumng'atua Maraga kufuatia mikwaruzano yake na wanajubilii baada ya mahakama ya upeo kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais mwezi Agosti. Muhula wa Maraga aliyeteuliwa mwaka 2016 utakamilika mwaka 2021 atakapotimia miaka 70.
This one has nothing to do with the famous quote of revisit. It has nothing to do. When we intend to revisit, we will revisit with serious petition, researched.
Mswada huo pamoja na mikwaruzano ya hivi punde kati ya serikali na idara ya mahakama ni masuala yanayowatia kiwewe baadhi ya majaji.
But in fact, we know the agenda. The agenda is remove the JSC, which has the Chief Justice and Deputy Chief Justice. Once they are removed from JSC, they're automatically removed as judges and as Chief Justice. So the agenda is longer.
Francis Gachuri, Citizen Nipashe.